Nyinyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tuanzie hapo kwanza. Yesu Kristo anaongea na watu walioamini. To the Jewish who had believed him, Jesus said, if you hold to my teachings, you are really my disciples. Praise be to the Lord. Tukwamie hapo kwanza. Kwa Kiswahili nasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tuanzie hapo. Yesu Kristo anaongea na watu walioamini, haongei na watu ambao hawajamwamini. Anasema Yesu akawaambia Wayahudi walio, they believed in him, akawaambia nyinyi mkikaa katika neno langu. Inamaanisha unaweza ukamwamini na usikae katika neno lake, na unaweza ukamwamini na ukakaa katika neno lake. So haya ni mambo mawili tofauti: kuamini na kukaa katika neno lake, kuamini na kukaa kwa kile umekiamini. Maana Yesu Kristo ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiamini Kristo alafu ukae kwa lile neno ama ukae kwa kile ulichokiamini, Yesu anasema utafanyika kuwa mwanafunzi kweli kweli. Kumaanisha kuna wanafunzi walio waongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anawaongelesha nyinyi mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tuendelee 32. Tena mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mkishafanyika wanafunzi wake, kwa sababu mumekaa katika neno lake, mtaifahamu kweli iliyo ndani ya hilo neno, na huo ukweli mlioufahamu utaufanya muwe huru. So hatuwi huru kwa sababu tumeombewa, tunakuwa huru kwa sababu tumepokea ukweli. Na ukishakuwa na ukweli, ndio maana utafanya neno kwa njia ya ukweli. Yaani utatumikia Mungu kwa ukweli, utaabudu na ukweli. Na ndio maana Yesu akasema, nyinyi mnaoniabudu mwaipaswa kuniabudu mimi katika roho na kweli. Sasa pasipo ukweli hauwezi kutumika vile Mungu amekusudia, kwa sababu utakuwa katika kifungo, hautakuwa na uhuru. Sasa ninaposema ni vizuri kuwa na ukweli wa kutambua ya kwamba si kila dhabihu ambayo inatolewaga huwa imekubalika. Kuna zingine zimenajisika. Si kila chochote ambacho kinatolewa huwa kimekubalika na Mungu. Ndio maana ni vizuri sana kuwa na huo ufahamu. Usipokuwa na huo ukweli hautakuwa huru. Utaishi kumtolea Mungu, utaishi kumtumikia Mungu, utaishi kujitoa kwa Mungu, lakini hauoni matokeo. Maana dhabihu ambayo haijawahi najisika huo inaletaga mabadiliko kwa maisha yako. Any undefiled sacrifice brings change in our lives. Inaleta mabadiliko. Dhabihu yoyote ama sadaka yoyote, aidha sadaka ya maombi yasiyokuwa yamenajisika, yanaletaga jawabu. Sadaka ya utendaji kazi isiyokuwa imenajisika inaletaga baraka. Sadaka ya matoleo isiyokuwa imenajisika inaletaga mabadiliko. Na ndio maana lazima tuwe na huo ukweli. Usiishi kufanya chochote kile kwa Mungu. Hatufanyi chochote kwa Mungu. Ukiishi kufanya chochote kwa Mungu utakuwa mtu ambaye hajulikani. Lakini ukifanya kile ambacho Mungu amekusudia, utakuwa kile Mungu alikusudia. Sema amina. Praise be to the Lord. Sasa kuna nguvu katika dhabihu. Na ndio maana unastahili kuelewa dhabihu awai yoyote ambaye haijawahi najisika. Maana dhabihu ziko aina nyingi. Kuna dhabihu ya maombi, kuna dhabihu ya kujitoa. Ndio maana Biblia inasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Takatifu yenye kumpendeza Mungu, maana hiyo ndiyo ibada according to Romans chapter number 12 verse number 1. So mwili wako is an offering. Mwili hii ni dhabihu. Tunapoitoa mbele za Mungu, kama vile umekuja hapa, umejitolea kuja kusikiza ibada, umetoa mwili wako dhabihu kwa kuweka mbele za presence ya Mungu, kwa kuleta uje uspend time with God. So unaweza kuja hapa umetoa mwili wako dhabihu, kama haina uhai itakuwa ni bure. Kama iko na uhai itakumpendeza Mungu. Kwa nini isiwe na uhai na iwe na uhai? Isiyo na uhai ni ile dhabihu ambayo imekuja tu kwa sababu pasa alikuja akatangaza tutakuwa na ibada. Sasa naenda tu kwa sababu alitangaza. Naenda tu kwa sababu nataka mahitaji yangu yasuluhishwe. Naenda tu nisikie ataongea nini. Lakini dhabihu iliyo na uhai inaenda ili ifanye ibada na Mungu. Aidha pasa alisema ama pasa hakusema, yupo ama hayupo, lakini lengo lililokuleta kanisani ni kufanya ibada. Hiyo ni dhabihu iliyo hai. Nia ya moyo wako ni kwa sababu ya kukutana na huyo Mungu. Aidha anisuluhishie mahitaji ama hajanisuluhishia, bado atabakia Mungu kwangu. Sema amen. Praise be to the Lord. Sasa ipo nguvu katika dhabihu, na ndio maana dhabihu ambayo haijanajisisha ama haijanajisiwa huwa inaletaga mabadiliko. Na hata shetani anaelewa hiyo lugha ya kwamba dhabihu ambayo haijanajisika huwa inabadilishaga maisha. Hata yeye ukienda kwake kuna dhabihu atakuitisha. Anajua there is power in sacrifice. Na ndio maana wale wa maabudu mashetani huwa wanatoaga makafara zao, na si kila kafara anapewa oda. Kama ni mtu yuko katika mambo ya Freemason ama sijui nini huko, tunasikia mtu amesacrifice mtoto wake, si kwa kupenda kwake, ni oda imetoka. Amesacrifice mama yake, amesacrifice baba yake, amesacrifice kitu fulani, mtoto wake wa kwanza amemtoa dhabihu. Ni kwa sababu ameitishwa. Ili uweze kuwa kile unataka, tunahitaji mama yako mzazi, tunahitaji mtu yule ambaye unapenda kwa familia, tunahitaji baba yako, tunahitaji mtoto wako wa kwanza. Si kila mtu. Na ndio maana wengine wameshindwa, wakasema siwezi kuingia huko, maana nitaitishwa mama yangu, nitaitishwa baba yangu, nitaitishwa watoto wangu. Wengine hata miili yao wameisacrifice. Niliombea binti, mguu wake ukoko na kidonda hakiponi. Nikamuuliza ni nini, kwa sababu gani hakiponi? Akasema alikoko ameweka agano na shetani, akatoa mguu wake kuwa sacrifice ili atumikie shetani. So ataishi na kidonda, lakini atatumikia ibilisi. So ule mguu ni dhabihu. Sijui kama unanielewa. Hata shetani mwenyewe hapendi dhabihu zilizonajisika. Na ndio maana lazima atakuitisha kitu ambacho anajua kitafaa kulingana na madhabahu yake, ili madhabahu ikuzungumzie, ili madhabahu ikutumikie, ili miungu yake na mizimu iongee na wewe. Itakuitisha kile kitu inahitaji kulingana na hitaji la moyo wako, kulingana na ile level unataka ufike. Sijui kama hivi vitu ni vigeni kwenu ama ni mambo mapya yanaongea. Maana naona ni kama mnashangaa, kwani pasa hivi ni kweli hivi unaongea ama ni vitu viko ama havipo? Huyo ni shetani anaitisha, maana anaelewa nguvu ya dhabihu. Hapokei kila kitu. Hawezi ukaenda ati nimeitishwa mtu katika mtu ni mkamtoe kafara, afu ende tu njiani uchukue mtu yeyote useme twende naenda kukutoa kafara. Hapana. Na ndio maana zingine zinaenda zinakataliwa, unaambiwa ile hatuhitaji. Hata ukienda ukichukua watu wengine kuwatoa ma sacrifice, tushaona zile movies za Nigeria, unapeleka mtu unaambiwa hapana, damu yake imekubali, imekataliwa. Kwa nini imekataliwa? Huyu mtu ni muokovu, itaweza kuharibu miungu yetu, itaweza kunajisi our altar. So huyu mtu mrudisha, tumuhitaji, enda ulete nyingine. Huyo ni shetani anatoa order kwa sababu hapendi dhabihu iliyonajisika. Na sasa Mungu wetu tunayemwabudu, ndipo hatuna ufahamu ya kuelewa kwamba ni nini Mungu anataka kwa maisha yetu, kwa sababu si kila kitu Mungu anahitaji.
Anahitaji kitu ambacho kiko na standard yake na kimeenda kulingana na kanuni zake, kimesimamia principles na kimesimamia standard. So hachukui chochote, anachukua kile ambacho anajua kinaweza kukubalika. Na ndio maana ukishaelewa hiyo lugha utaelewa ya kwamba Mungu wangu nitamwabudu kwa viwango vipi. Hautatumikia Mungu tu ovyo ovyo. Hata Paulo anawaambia itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Haijasema mwili wowote tu, lazima kuwepo na utakatifu katika huo mwili. Ndiyo ibada yenye maana impendezao nani? Bwana. Ili muweze kubadilishwa nia zenu, muweze kutambua yaliyo mema, mazuri na kamili. Kuna vitu hatuwezi kujua ama hatuwezi kuvifikia pasipo dhabihu zilizo na uhai. Kuna level hatuwezi kwenda kimaisha pasipo na dhabihu zilizo na uhai. Siku ile tutainua viwango, tuanze kuelewa Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa viwango. Ni Mungu ambaye ana demand vitu ambavyo vinathaminika kwake. Si kila kitu. Si kila kitu. Si chochote, hapana. Tumesijui nani alituhubiria hiyo injili. Ati chochote tu Mungu atakubali. Ya. Si chochote ndugu. Inategemea ile level uko naye. Ule upendo ambao umempenda nao Mungu. Ukimpenda Mungu pasipo visababu, with agape love, upendo usio na visababu, utajua ni nini nitafanya kwa Mungu wangu. Nitaenda na dhabihu gani kwa Mungu wangu. Sasa lazima uelewe ya kwamba shetani anaelewa, hata Mungu pia anaelewa zaidi. Na ndio maana tunastahili kuelewa aina za sacrifices. Kuna sadaka ya kwanza inaitwa undefiled sacrifice, na kuna sadaka ya pili inaitwa defiled sacrifice. Kiroho ndo wako nyuma, lakini inaonena Mungu aliye hai wamefanikiwa pia kimaisha, kwa sababu zile sacrifice zao zilizo na uhai ambazo zinajalisika, zinapopelekwa zinaongeaga ushindi kwa maisha yao, zinaongeaga ushindi kwa jamii zao, familia zao, kazi zao, biashara, hata huduma zao, zinaongeaga ushindi. Na kuna zile ambazo zimekuwa defiled pia zinaongea destruction, zinaongeaga kushindwa, failure. Na ndio maana nashangaa mtu anaweza akasema, "Pastor, mimi nimetumikia Mungu miaka 20, nimeishi kumtolea for 20 good years, hakuna siku sijawahi toa, sijawahi shindwa kutoa, lakini nashangaa naishi maisha haya. Kwa nini kila kitu ni kufeli?" Sikatai, umetoa. Ushawahi kaa na ukapima the weight of the matter, uzito wa hilo jambo, uzito wa kile unatoaga? Is it worthy according to your life? Is it worthy? Je, inaweza kukubalika kukubadilishia maisha yako? Nilikufundisha kuhusu mama mmoja anaitwa mama wa Shunem. Maandiko yanasema mama wa Shunem alikuwa na uwezo, alikuwa ni tajiri, lakini hakuwa na mtoto. Siku moja akiwa kwa balcony ya nyumba yake juu ya ghorofa, akaona mtu anapita, akamtazama, akasema, huyu yule mtu hakai mtu wa kawaida, ni mtumishi wa Mungu. Yaani anaweza kudiscern, alikuwa anaweza kudiscern this is a man of God. Akaenda kwa mume wake akasema, kuna mtu anapitaga hapa, huyu mtu naomba uniruhusu, akiwa anapita nimpikie kachai akunywe na aende. Bwana yake kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu na alijua jinsi ya kutunza watu wa Mungu, akamwambia mruhusu. Yule mama, maandiko yanasema kwamba akawa anamruhusu. Nabii anakunywa kakitu alafu anapita anaenda zake, lakini hakuna kitu kilichange kwa yule mama. The moment aliendelea kumpigia chakula, kakachai anakunywa, maisha yake alibakia tu na utasa hivyo. Lakini kuna siku moja akapima uzani wa mambo, the weight of the matter. Akamwambia mzee wake, sahii sitaki kachai peke yake, nataka hata nijenge kanyumba juu. Kumbuka ni juu, hapo atatumia vyuma. Hiyo nyumba ikoko, hiyo kachumba kako na gharama. Na tuweke kakitanda, tuweke ka mattress, tuweke na shiti na kablangeti, na tuweke taa, meza na kiti.
Akija akunywe, akule, alale, ndo aendelee. Sacrifice yake ilipokuwa na uzito, usubuhi mapema nabii aliposhuka alianza kutafuta mahitaji ya yule mama. Nikuombee nini mama? Na kila siku amekuwa hahitaji, hatafuti mahitaji. Kumaanisha kile alichokuwa anafanya kilikuwa hakigusi moyo wa Mungu. Lakini the moment alipogusa moyo wa Mungu, nabii akasikia kutafuta mahitaji ya mama. That means ya kwamba kila kitu alikuwa anafanyaga, every moment alikuwa anapatiana kale kakinywaji, kilikuwa kimekuwa defiled, maana hakikuwa na level yake. Siku ile alipopanda viwango vyake, ndipo Mungu akaanza kutafuta mahitaji kupitia nabii, na utasa ukaondoka. Ana aliishi kutoa sadaka za maombi na dhabihu aliyopewa na Eli. Kila mwaka anaenda Shilo, anaenda kupeleka sacrifice ya maombi na dhabihu anaisindikiza, lakini hakuna siku Mungu alimjibu. Siku ile alipoinua sacrifice ya maombi tofauti, akasema, Bwana ukinipatia mtoto wa kiume nitamleta katika madhabahu. Madhabahu ataishi hapo. Inamaanisha kwamba kiwango cha sacrifice ya maombi yake kikaenda kulingana na uzito wa hitaji lake. Hapo ndipo Mungu alimjibu. Sasa uliza maisha yako. Nimeishi kanisani, nimeishi kumtolea Mungu, nimeishi kuomba, nimeishi kutumika. There is no change in life. Inaweza kuwa zile dhabihu zote umekuwa ukitoa kwa Mungu zilikuwa defiled, zilikuwa ni najisi, na ndio maana hazikuleta mabadiliko. Haleluya. Sijui kama tunanielewa. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Mkikaa katika hilo neno mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Uhuru haukuji kwa kuwekelewa mikono. Mikono unapokeaga impartation na uponyaji, lakini uhuru wa wewe kufanya kile Mungu anataka, it is the word, it is the knowledge that you will have. Ukiwa na ufahamu wa kutumikia Mungu vile anataka, maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatainuka viwango baada ya viwango. Maisha yako hayatakuwa na msukosuko. Hata kama utapitia majaribu, still utamuinua Mungu katika hilo jaribu, kwa sababu wewe unajua kwamba wewe umempenda Mungu na unatarajia mambo yoyote kwa maisha yako. Wampendao Mungu wao, mambo yote hufanyika kwa wema kwa wale wampendao Mungu wao. So utaishi kupokea chochote, hata kama ni kibaya, still because you love God, you will expect even bad things. Hallelujah. Praise be to the Lord. So undefiled sacrifice zinaletaga sauti ya failure, na undefiled sacrifice zinaletaga sauti ya victory. Na ndiyo maana tunastahili kujiuliza na tunastahili kuangalia